Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya watoto yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tutakuwa tunawaweka wakfu watoto wetu. Neno kuwaweka wakfu limebeba maana ya kuwatenga watoto wetu na hila za uharibifu wa nguvu za giza. Maandiko yanadhihirisha kabisa ya kwamba mpango wa Mungu huwa unaanza toka mtoto akiwa mchanga, mtoto akiwa mdogo, lakini maandiko yanadhihirisha kuwa kabla hajaumbwa ndani ya tumbo la mama huwa kuna mpango ambao Mungu huwa anauweka ndani ya mtoto mdogo. Na ndio maana katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Huu ulikuwa ni mpango ambao Mungu anauonyesha kwamba alishauweka tayari kwa ajili ya Yeremia, na huu mpango ulianzia toka hajatoka tumboni mwa mama yake. Sasa tunaona vita huwa inaanza kwa mtoto kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Tunaona vita iliyotokea kwa Yesu pale ambapo mamajusi walienda mpaka kwa Herode wakamwambia, tunataka kwenda kumsujudia huyo mfalme wa Wayahudi, maana tumeiona nyota yake ikitokea mashariki, inatupa maelekezo ya kwamba amezaliwa mtoto ambaye uweza wa kifalme uko juu yake, lakini pia ni mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo tunaanza kuona jinsi ambavyo Herode akaanza kupigana na yule mtoto hadi kafikia kipindi watoto wengine wakauawa. Watoto wakauawa baada ya kuwa Yesu amekimbizwa, amepelekwa Misri, pale ambapo malaika alishuka akampasha habari Mariamu, akamwambia kimbia, mkimbize mtoto. Akamwambia na Yusufu, kimbizeni mtoto kwa sababu yupo adui anamuwinda. Angalia, ni katoto lakini kanawindwa kwa sababu ya yale mambo yaliyokuwa ndani yake. Sasa tunaona sio yeye tu aliyekuwa anawindwa, wengine wengi waliingia kwenye shida pia kupitia yeye. Tunaona baada ya yule Herode kuona ya kwamba mtoto hapatikani, yani hakuna namna ya muunganiko, akasema kamata watoto wote wa chini ya umri fulani, uwa wote. Kwa hiyo watoto wengine pia wakafa. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo watoto wanavamiwa, wanatafutwa, wanawindwa kwa ajili ya vitu alivyokuwa navyo. Unakuta mtoto ana akili sana, adui hataki kumuona mtoto huyo akivuka, anaanza kupigana naye, aidha ni kiafya ama kiufahamu ama kitabia, anaanza kupigana naye. Unakuta mtoto ni mdogo, lakini ghafla tu anaanza kuvuta bangi, ama ghafla tu anaanza kula madawa ya kulevya, ama ghafla tu anaanza tabia mbaya ambazo hazitaweza kumpeleka katika ile hatima ambayo Mungu ameikusudia ndani. Sasa naweza nikakueleza tu, na nilishawahi waeleza baadhi ya watu jinsi ambavyo historia yangu ilivyokuwa ngumu nikiwa mtoto mdogo. Nimekwepeshwa ajali nyingi za kuniua, lakini Bwana alinitetea. Na ilifikia kipindi nilishawahi wasimulia kwa namna ambavyo kuna nyakati chumba changu chote kiliwaka moto, kitanda nacho kiliwaka moto, lakini mimi katikati ya godoro sikuungua, na mpaka asubuhi moto ulizima. Mimi peke nimelala pale penye godoro. Watu walikuja wakashangaa sana, wakasema huyu mtoto imekuwaje? Kama vitu vyote vimeungua, yeye amepona vipi? Ilibaki kuwa ni methali, ilibaki kuwa ni kitendawili mpaka hivi leo wale watu hawanaga majibu ya nini kilikuwepo. Hata mimi pia sikuwa na majibu, Na mimi nilikuwa sielewi, katoto nimeamka ninaendelea, wananinyoshea vidole, ndio kale, ndio kale, ndio kale, haya akakuungua, chumba kimeungua, ndio kale, ndio kale. Ikajitokea hivyo mara mbili, na zote mimi nipo salama, moto umeteketeza kila kitu ndani, na ninatoka nikiwa mzima kabisa. Sasa nikawa sielewi ni nini kile kilikuwa kinaendelea, lakini baada ya kuwa sasa nimekuwa mtumishi, Mungu kuna siku akanionyesha na kunikumbusha na kunionyesha picha ilivyokuwa na jinsi ambavyo vita ilikuwepo kutaka kunimaliza, ili mimi leo hata nisikuhudumie wewe, ili mimi leo hata nisitumike. Kwa hiyo unajua kabisa ya kwamba mtoto wako amebeba vitu vikubwa vya hapo mbeleni. Unaweza usielewe, lakini tusimame na kila mmoja asimame aweze kusimama kwa ajili ya hatima ya mtoto wake. Mimi najua adui anavizia watoto. Kuna mtoto mmoja juzi jana nimemwombea usiku, yuko ICU na nikamwombea. Ni hila tu ya adui. Shetani anataka kumchukua tu yule mtoto kirahisi tu, lakini ashukuriwe Mungu, nadhani leo atakuwa anaruhusiwa. Lakini neema ya Bwana ilitakiwa iingilie kati. Adui amenyanyuka anataka kupiga mtoto. Kwa hiyo unaweza usielewe ni kwa namna gani watoto wanawindwa, na mara kwa mara Roho wa Bwana amekuwa akinisemesha sana kuomba kwa ajili ya watoto, kwa sababu pia maombi mengi sana ambayo huwa nayafanya, zile prayer request nyingi zinazokuja huwa zinawa involve watoto. Halafu mtu hajui kabisa kwamba kwa nini watoto wanahusika, haelewi. Anasema tu mimi mtoto wangu ghafla imekuwa hivi, imekuwa hivi, tunaomba nakaa sawa, ghafla imekuwa hivi, tunaomba. Unakuta kuna vitu ambavyo adui anataka amalize mtoto fulani, amuue mtoto fulani, lakini ukichungulia katika ulimwengu wa roho unakuta kuna kitu, kuna hatima ambayo adui anapingana nayo. Anatamani huyo mtoto aangamie, ateketee, adhurike, apotee, asiwepo, kwa sababu anaangalia mbele ya safari kwamba atakuja kuwa mtumishi mkubwa. Anaangalia mbele ya safari kama mimi nilivyokuwa nikiwindwa katika utoto wangu, kwa sababu adui alichungulia akaona huyu mtu atakuja kuwa mtumishi mkubwa, ni bora afe leo ili historia yake isionekane na isitokee. Bwana akanitetea na kunipigania mpaka leo nipo natumika shambani mwake na ninaendelea kumfurahia Bwana kwa kutumika shambani mwake. Na mimi nataka na wewe pia tusimame leo tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Nataka twende. Jana Bwana akawa anasema na mimi, alisema na mimi kwa sehemu, lakini mkesha wa leo akawa ameniambia tena kwa uwazi kabisa ya kwamba twende mbele za Bwana tukawatenge watoto wetu, tukawaweke wakfu, kwa maana ya watengwe na hila zote na mafuatilizio yote ya nguvu za giza na uharibifu wote wa nguvu za giza. Watoto wetu watembee kwenye agano, maagano ya ushindi, na sisi ndio tunaohusika kuwatengenezea watoto wetu maagano ya ushindi, kwa sababu tukijua adui anawavizia leo ili awaangamize, lakini sisi kama wazazi tutasimama kwa ajili ya watoto wetu na tutamwambia Mungu, sisi tunaweka agano na watoto wetu, watoto wetu hawatapata shida. Kuna mtu mwingine unakuta mtoto wake yeye kila siku ni hospitali, hospitali, anaumwa, anaumwa. Kuna mwingine nilikuwa naombea juzi watoto wa darasa la 4, mwingine imefika tu mtihani akaanza kuumwa, na adui anatafuta tu asifanye mtihani. Kuna hila tu zinatafutwa hapo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tukaombe kwa ajili ya miunganiko. Nitaka twende tukaombe, tuwatenge watoto, tuwaweke wakfu, tuwatenge, watengwe kwenye miunganiko ya uharibifu inayotufuatilia. Watu wengi hawapo salama, hawapo salama kwa maana ya maagano yanayowafuatilia, yanaenda yanatembea, na wao yamewakuta, hayajaanzia kwao, yameanzia huko nyuma, yanatembea, yamewakuta, sasa yanaenda kuwafuata watoto, alafu baada ya hapo wanaendelea. Sasa usiposimama kama mzazi kuzuia maagano ya uharibifu yanayowafuatilia watoto, utajikuta unachokipitia na mtoto kinampitia. Kuna mtu mmoja akawa amesema na mimi, akawa ananiambia, mchungaji, niliota usiku, nimeota usiku ndoto mbaya kidogo, lakini asubuhi nimejikuta tabia za mimi nilivyokuwa mtoto mbaya kipindi hicho zote zimehamia kwa mtoto wangu, kama vile zimekuwa installed leo. Amekuwa ni wa ajabu, yani kulala, kufumba na kufumbua, amekuwa ni mtoto wa ajabu. Sasa yote hiyo ni hila ya adui, ni mpango wa giza, lakini yupo Mungu anayejibu maombi, yupo Mungu anayesimama na watoto wetu. Nataka niende mbele za Bwana nikaombe kwa ufupi sana, Lakini nitakuwa nikiomba na maombi ya mtu mmoja mmoja. Ndio nipo hapa sasa eneo la mlima wa maombi, mahali hapa katika mlima huu Bwana anaenda kudhihirika, na nitakuwa nikitaja jina la mtoto mmoja baada ya mwingine. Ninatamani sana uniandikie majina ya watoto wako. Niandikie tu majina ya watoto wako. Andika kwa namba tu, namba 1 mtu fulani, 2 mtu fulani, 3 mtu fulani. Niandikie tu kama utaweza kuwaweka kwenye orodha yao kutokana na umri wao. Usitaje umri tu, lakini sema wa kwanza, wa pili, wa tatu. Najua ni wa kwanza kuzaliwa, wa pili kuzaliwa, ili Bwana nisemeshe kwa ule mtoto wa kwanza kama lango. Ili niweze kusema naye na kuomba kwa Bwana kwa level za lango kwamba ni mtoto wa kwanza. Kuna vitu ambavyo huwa vinawafuatilia na watoto wa kwanza kwa sababu kuna vitu wamevibeba kwa ajili kama lango. Sasa nitaenda kuomba kwa hiyo ninapenda mtoto yule wa kwanza umwandikie kwamba huyu ni mtoto wa kwanza. Lakini pia utaichukua sadaka yako sasa ya kusindikiza maombi haya ya agano, ili yale nitakayoyatamka katika mlima huu mahali hapa yaende yakawafuatilie watoto wako kwa agano. Kwa hiyo utakachokifanya pia utaandika majina ya watoto wako, halafu utaituma na ile sadaka ya wale watoto. Halafu baada ya hapo, kama una watoto watatu, unavyoituma sadaka huo umeigawa kwa tatu. Unajua kabisa kwamba ninatoa kiasi kadhaa kwa mtu ya mtu fulani, kiasi kadhaa kwa ajili ya mtu fulani, japo utaituma yote kwa pamoja, lakini kwenye maelezo unaandika nimetoa kiasi hiki kwa ajili ya mtoto 1, 2, 3. Halafu nitakuwa nikiomba nikimsihi Bwana aiambatanishe ile sadaka katika ulimwengu wa roho, kwamba itengenezwe kumbukumbu na kuanza kuwafuatilia watoto wako. Ninataka nende nikaombe sasa kwa kifupi, lakini maagizo ndio hayo. Maagizo ndio hayo. Unatuma jina, unalituma jina, usitume picha, tuma jina. Nasikiwa ndani yangu leo nitaje majina, kwa hiyo picha itakuwa haina nguvu sana kuliko lile jina. Halafu nitakuwa nikiomba. Kama kutakuwa kuna kitu kinachonifanya niwasiliane na wewe, basi nitakupa maelekezo. Kama labda kuna maelekezo Roho wa Bwana kanipa, basi nitawasiliana na wewe, lakini sitakuwa ninajibu message. Utaona message yako imefunguliwa, basi ujue nimeshapita na kuomba. Lakini ukiona message yako mpaka kesho asubuhi saa 1 haijafunguliwa, basi uniandikie kwenye message kwamba mchungaji, ninaomba tu nikukumbushe kwamba hii message yangu haijafunguliwa, naomba uipitie uangalie, either imefunguliwa lakini kwako haijaonekana ama vyovyote. Kwa hiyo mimi nitaipitia tena ile message na nitaona kama sikuifungua basi nitaifungua na kuishughulikia. Ninajua Mungu ni mwaminifu. Ninakumbuka tulifanya haya maombi kipindi fulani hivi, halafu nikapata shuhuda za watoto waliokuwa wanafeli wakaanza kufaulu. Nikaanza kujifunza kitu, kumbe kwenye ile kona adui alikuwa ameshapanda mbegu. Kwa hiyo adui anaweza akawa amepanda mbegu kwenye kona ambayo wewe huijui, akapanda mbegu. Kuna mtu mmoja akaniambia, akasema, mchungaji, mtoto wangu alivyochomwa tu sindano fulani, anaumwa ugonjwa wa kawaida tu, ameenda hospitali, ile kuchomwa tu sindano ya kawaida ambao na wengine wanachomwa, ghafla akaanza kutokutembea, na mpaka saizi akaniambia, mpaka saizi anatembea kwenye wheelchair. Ilianzia wapi? Ni sindano tu. Mtoto anaumwa malaria, ni sindano ya kawaida. Na kuna mtoto mmoja pia naye alienda hospitali akachoma sindano ya malaria, ile kuchomwa tu hapo hapo akawa kiziwi, hasikii. Ghafla akatoka kwenye hali ya kusikia, akaondolewa hadi kwenye shule za kawaida, akapelekwa kwenye shule za watu wasioweza kusikia. Unaweza ukaona adui anacheza na hatima ya mtoto wako, anajikuta tu mtoto alikuwa mzima, lakini ghafla huyo mtoto ameanza kuumwa, anaenda anashangaa kitu kidogo kinaleta complication kubwa. Unajikuta mtoto aliyekuwa mzima, amezaliwa vizuri, umemlea vizuri hadi darasa la 3, la 4, la 5, la 7, hamnajikuta tu kinakuja kitu kinamfanya mtoto aliyekuwa mzima awe mlemavu. Ni nini hiyo? Ni hila za adui ambazo ni lazima liwepo agano, liwepo agano litakalosema no, sadaka itakayopiga kelele kwenye kiti cha enzi na kusema no, hakuna baya litakalotokea, sisi ni sadaka ya mtoto huyu. Kwa hiyo itapiga kelele ile sadaka na kuweka agano na kuweka ulinzi na kuweka mkakati wa yule mtoto kuto kuingiliwa na uharibifu wa wowote.
Nataka niende nikamshukuru Mungu tu na kulikabidhi zoezi hili mikononi mwa Bwana, halafu mara baada ya hapo nitaanza kuzishughulikia zile message. Naomba tu nitoe angalizo, namba zote ninazihudumia. Kwa hiyo ninaomba usije ukatuma namba, ukatuma message. Kuna mtu mwingine anatuma message kwenye namba zangu zote za WhatsApp, anatuma message kwenye message za kawaida kwenye namba zote. Yaani sasa unafungua hii unakuta naye, unafungua hii inanichanganya. Unakuta muda mwingine ninaomba alafu najikuta nafungua hii tena, naanza mbona kama majina haya ni yale yale, unaanza kuskip, unaanza kufuatilia kama ni yenyewe, usije ukaacha kuomba kwenye majina haya, kumbe kuna kwa unajiona bora niombe kote. Kwa unakuta unaomba kwenye simu ya kawaida, unaenda tena simu nyingine unaomba, namba zote zile nne unapita, jina lipo. Unaenda kwenye WhatsApp lipo, namba zote mbili lipo WhatsApp. Sasa hiyo ninakuomba sana utanisaidia mimi, kwa sababu pia ninahitaji kuwashughulikia wengi ili nisipoteze ile track. Kwa hiyo ninaomba kama utaandika, na nikushauri tu, kama una network una WhatsApp, kimbia sana message za kawaida. Message za kawaida huwa zinanichanganya kidogo. Andika kupitia WhatsApp. Ikitokea hauna kabisa WhatsApp, ndio uandike message ya kawaida, iwe kama ni dharura. Lakini mara nyingi sana huwa natumia muda mwingi kwenye message zile za WhatsApp. Na ndio maana wale wenye message ya kawaida unaweza kukuta kuna delay fulani ya kujibu. Kwa hiyo WhatsApp zinakuwa ni rahisi sana, kwa sababu muda mwingi nakuwa ninaomba humo. Kwa hiyo ninaomba sana sana, andika kama umechagua WhatsApp moja, iandikie hiyo. Kama umechagua simu ya kawaida umeandika, iandikie hiyo moja, usitume message double double kwenye pande zote. Mungu wangu akubariki sana. Nataka nimshukuru Mungu, halafu tutaingia hilo kwenye zoezi mara baada ya wewe kuimaliza kuisikiliza ibada hii na maombi haya. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao Bwana umesema nasi. Asante kwa maelekezo ambayo Bwana umenipa nikiwa mahali hapa kwenye wingu lako katika mlima huu wa maombi. Roho Bwana, nakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa wazo jema, kwa maana unawazia watoto wako hawa mema na kuwapa tumaini, kuwapa amani na kuwapa ushindi na kuwapa mambo mema katika siku zao zote. E Mungu aliye hai, ninaomba katika jina la Yesu, Roho Bwana, unapoachilia mafuta yaliyojazwa na kumiminika kwa ajili ya kwenda kushughulika na maombi kwa ajili ya kila mmoja mmoja, Mungu aliye hai, ninaomba nuru yako ikaangaze kwa watoto wetu na mkono wako ukathibitike, ili yote ambayo Bwana utanionyesha nipate neema ya kuwashughulikia sawasawa na makusudi yako. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru, amen. Basi sadaka yako utaituma, nitafurahi sana kama utaituma kwenye ile lipa namba. Ile lipa namba, kama wewe unajua kuitumia lipa namba, naomba uitume kwenye ile lipa namba. Lakini kama umeshindwa kabisa ama kama haupo Tanzania, unatakiwa kutuma tu kwa namba nyingine, basi tutatumia zile namba nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Lakini niseme tu, yamkini mtu unaweza ukawa hauna sadaka leo, haimaanishi ya kwamba usitume majina. Ya, hata kama hauna sadaka, tuma majina yako ya watu, yaamini watoto wako. Utajiwekea tu we mwenyewe nadhiri kwa Mungu wako ya kwamba mara utakapokuwa umepata utatuma. Kwa hiyo ukiweza leo ama ukishindwa vyovyote vile, lakini zoezi hili hakikisha halikupiti. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.